Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Karima Story bwana kaamua tena kumvaa Zari the Boss Lady baada ya Zari kufunguka kwamba sasa hivi bwana anatumia ile diet ya kusafisha utumbo na ile pale ukishitumia manake inakukondesha, unakuwa mwembamba.
Unakuwa mwembamba.
Sasa ameweza kuposti picha ambayo yupo kwenye benchi yake ile ambayo
Diamond top up.
Diamond ali top up, aliongeza kiasi fulani cha pesa
Aliongeza kiasi. Na Zari ikawa stori kubwa sana mitandaoni.
ya story kubwa. Sasa ameweza kuposti picha akiwa kwenye benchi yake, alafu na mashabiki pale wakawa wanamwambia kwamba da, si mbona umeonekana bwana tena umekonda na nini, umepungua.
Pungua.
So ikabidi aposti na video kabisa aje aelezee kwamba ni nini ambacho kinamsababisha yeye aonekane anakonda, sio mambo ya editing, sio mambo ya nini kama watu ambavyo watu wengi wanadhani.
Imepungua, okay. Wanafikiria
Kwa sababu sasa hivi bwana kwenye editing unaweza ukajikondesha, unaweza ukajifanya ukawa bonge.
kanenepa kabisa.
Ni wewe tu maamuzi yako, kwa sababu program zipo nyingi kweli.
Ni wewe mwenyewe, ni maamuzi yako. Nataka miguu inenepe kabisa.
Sasa Karima Story baada ya kuona picha ambayo Zari kaweza kuiposti alafu design kama amekonda bila kujali kwamba Zari the Boss Lady anasema anatumia diet na nini na vitu kama vile. Karima Story akaja akaandika kwamba mama mkwe wangu baada ya kurudi South Africa akakonda.
Mama mkwe baada ya kurudi South kapungua, maanake unajua kaambatanisha zile picha ya South na ile kipindi kwa Bongo alikuwa ameenda kutembelea nini Pepsi, eh?
Mama mkwe wangu baada ya kurudi South Africa ya
Kiwanda cha Pepsi.
kiwanda cha Pepsi hapa, si ndio mkono ulitoka mkubwa.
Mkono ulionekana mkubwa. Sasa manake
Akasema kwamba hizi edit zinatudanganya, akacheka. Alafu sasa hivi watu wanaomiliki migari ya kifahari mingi tuna wasiwasi nao sana. Anasema kwamba kina Ginimbi wa pili hawa huenda wanalijoka linatema pesa.
kwa nani Zari naye pia ya kifahari, kumbe anaweza kawa ni Ginimbi.
Kwamba Zari the Boss Lady anamiliki magari na nini, so huenda anajoka.
Kwa hiyo ya Ginimbi ya kumiliki joka imeshapita. Ishapita kabisa kwamba alikuwa anamiliki joka. Tayari sana.
Kama huyu hapa anasema kwamba hata mimi niliona nikashangaa, jamani, why amekonda.
Okay.
Kwa sasa kwamba sawa, endelea kupata ugali kupitia huyu mama, hatuna tatizo na wewe kabisa. Kwa sasa kwamba maisha haya bwana, bora umiliki lijoka kuliko kumiliki peji za umbea kama wewe Karima.
Kwa bora umiliki joka.
Kuliko kumiliki.
Miliki peji ya umbea kama ya Karima Story.
Kwa sasa kwamba miliki na wewe mbwa, tuone kama itatema pesa. Kwa sasa kwamba wewe Zari hawakuwezi, ndio maana wanakudisi sana, achana nao hawa. Kwa sasa kwamba jamani, mwacheni na maisha yake, mbona mnateseka? Kwa sasa kwamba ni maisha yake jamani. Kwa sasa kwamba nimejikuta nacheka kwelikweli. Kwa sasa kwamba dada muongo huyu, eti after 10 days kapungua.
Kapungua.
Unajua pale wanasema kwamba toka ametoka Bongo takriban 10 days sasa hivi anaonekana kawa slim kwa sababu anatumia hiyo diet ya kusafisha utumbo.
Yeah. Kapungua. Okay. Kwa maana yake anakuwa mwembamba. Anajikuta tu ndani ya siku 10 kapungua kiasi kile. Je, akitumia mwezi mzima? Ila kama ndo kapungua hivyo, basi inabidi alegeze matumizi. Kama alikuwa anatumia kwa siku mara mbili, hapo aanze kutumia mara moja.
Aendelee kupiga mpaka wembamba ambao yanautaka.
Ndio hapo kashakuwa mwembamba tayari ndugu yangu, au muoni
Mpaka wembamba anaoutaka yeye.
anaotaka yeye? Au kwa maana yake kuna picha labda hata ya mtu fulani anakuwa anamwangalia, nikifika kama hii hapa size tosha kabisa. Kwa acha pige zoezi. Ni hatari lakini sisi anakuwa mwepesi kubebeka nini. Angekuja Bongo amepungua hivi.
Hai hapo uende gym wala nini?
Aende gym. Angekuja Bongo amepungua vile angekuwa mchunu, angekuwa wa moto, lakini ni wa moto, lakini wanasema alikuwa ni bonge. Tena angekuja mwembamba wangesema kwamba Zari amenenepa, amekonda sana, mawazo, kaamua kujileta mwenyewe.
Stress.
Sasa Tanzania tuna mambo ni hatari sana.
Kwa mwingine anasema kwamba wewe Zari hawakuwezi, ndio maana wanakudisi sana. Kwa sababu kwamba mie binafsi namuona mzuri tu huyu dada, aidha awe chibonge but ni mzuri, akijiediti asipojiediti ni mzuri tu, mashallah. Japokuwa si shabiki yake, lakini wamseme kwa mengine, lakini Allah kamuumba sawa. Hazidi kwamba kamuumba sawa.
Hajazidi wala hajapungua, ni mzuri kwa wa asili.
Kwamba Yesu shabiki yake
Lakini Allah kamuumba sawa.
Kambariki na ana umbo zuri, ni mzuri na hakuna mtu wa kumkosoa kwa sababu Mungu ndo kamuumba. Okay?
Sasa kwamba Diamond kamwambia mpaka nyimbo kwamba okay, Diamond kamwimbia mpaka nyimbo yanawahusu nini?
Eti yanadanga yanawahusu nini? Kaimba lakini ngoma sasa hatujui anamlenga nani. Ngoma tu inasema hivyo.
Manake
Mdangaji malaya kwani inawahusu nini?
kwani yanawahusu nini?
Yanawahusu nini? Mwache.
Sasa kwamba sasa hivi hatudanganyi maana tunamjua.
Kwa maana yake Asibu akiona picha unajua wewe hapana, akija Bongo atakuwa hivi.
Unajua hii hapana.
Kwa hiyo hapa hivi ni za uongo. Lakini Asibu inaonekana kweli kama si tutamwona Zari kapungua, basi tutaamini kwa sababu kaonyesha hadi na kitu kwamba sisi natumia kitu fulani ili niweze kupungua, nasafisha utumbo kwa kutumia diet fulani. Kwa hiyo huenda akipungua tusishtuke sana kwa sababu kashatoa kitu anachokifanya.
Huyu hapa anasema kwamba endelea na roho yako mbaya, tutakuzika nayo hivyo hivyo.
Kalima Story.
Kalima Story.
Okay.
Kwa sababu kwamba Mungu akusaidie Kalima Story. Kwa sababu kwamba dada mzuri mpaka raha. Kwa sababu kwamba Kalima Story, hebu usinichekeshe kwamba kuna joka linatema pesa. Kwa sababu kwamba mimi nakushauri bora ungekuwa tu chawa wake, huenda ungenenepa. Maana ulivyo na roho mbaya, ngozi inazidi kutana na mifupa tu kila leo.
Hatari sana kwamba Kali bora ungekuwa chawa Zari, ungekuwa unafaidika chochote kwa Juma Lokole, alivyo Juma Lokole kwa Zari au yeye alivyo kwa Hamisa, kidogo ungenenepa, mambo ingekuwa burudani.
Ungekuwa chawa Zari kama ambavyo alivyokuwa Hamisa.
Hizi timu hizi, hawa ni mashabiki wa Zari bana.
Sasa kwamba huyu hana joka, ana kobra tu, kwamba huyu ana joka, ana kobra kanampa matumizi madogo madogo.
Na kakobla.
Anakaa kobra tu kanampa matumizi madogo madogo.
Kole kobla hivi si ndoga na siaga ni hatari sana hiyo nyoka.
Kwa sababu kwamba si unamjua bibi yako kashafanya yake aisee. Kwa sababu kwamba mama mkwe kakuzalia baba yako, kama ambavyo
Sasa kamuita mama mkwe kwa sababu ana mavijana mengi.
anamuitaga mno.
Huwa anamuita mama mkwe kwa sababu sijui mavijana, ana vijana kama wanne pale.
Kwa hiyo kijana mmoja pale.
Mmoja wapo anaweza ashamuelewa, yani huenda ni Rafaeli, huenda ni Rikiu, huenda ni Pinto au
Hivi vipi ikitokea kijana mmoja wa Zari akamuoa Kalima Story?
Inawezekana anaweza, ila itakuwa ni moto. Mtu na mama mkwe wake aishawahi kuchambana. Lakini maisha yanabadilika. Akamwambia sasa umeingia kwenye familia yangu, tuache yale mambo ya kipuzi yale ambayo tulishawahi kuyafanya huko nyuma, tuheshimiane kama mama na mkwe wake. Kwa usije tena kwa sababu tukavurugana.
Uyapaswa kwamba kazi kwako we mwenyewe, muda wa kumfuatilia hadi muda anaoenda chooni. Anasema kwamba kazi kwako we mwenye muda, wewe mwenye muda wa kumfuatilia hadi muda anaoenda chooni.
Kazi kwako kumfuatilia. Kalima Story. Unafuatilia sana.
Kwa sababu kwamba na wewe una edit caption vizuri bwana. Caption edited. Sasa sijui uliedit nini? Magari ya kifaraha ndo magari gani hayo?
Unajua Kalima Story anakosea kosea sana.
Baada ya magari ya kifahari ameandika magari ya kifahara.
Andika kifahala. Kifahala.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.